Karibu.
The grace of God Church.
Is sufficient for us.
Napenda kumshuhudia Mungu wa madhabahu hii kwa mengi aliyofanya katika maisha yangu.
Ndio.
God is good all the time. Tarehe 3 ya mwezi wa 5 nilitoka shule nikiwa nipo likizo nyumbani. Ilikuwa siku ya Alhamis. Nikakaa, baada ya Jumatano wiki inayofuata nikapatwa na mapele mwili mzima. Yaani nilikuwa kuanzia kichwani, yaani mwili mzima, hakuna sehemu ambayo nilikuwa sina mapele. Mwili mzima kuanzia kichwani, mikononi, mwili wote. Nikaenda hospitali wakasema kwamba ni matetekwanga, nikatumia dawa, wakanipa dawa na kuniandikia sindano. Nimetumia zile dawa ndani ya wiki lakini sikupata mafanikio yoyote.
Walioko nyuma wanaweza wakaona vizuri. Kama unaweza ukageuza shingo yako uliyeko mbele, unaweza ukaona jinsi ambavyo huyu binti anavyoshuhudia ambavyo ngozi yake iliharibika na tetekuwanga. Kama unavyoweza kumuona hapo kwenye TV, ngozi yake imeharibika kabisa, ni vidonda uso mzima, mwili mzima, kama ambavyo unaweza ukaona. Karibu dada.
Baada ya hapo kuna mama ambaye tunaishi naye jirani,
Kwa hiyo hospitali ulipoenda walikupa tu dawa, lakini hazikukusaidia kitu chochote.
hazikunisaidia, nilitumia ndani ya wiki moja,
Ndani ya wiki moja, lakini haukuona matokeo wala mabadiliko kwenye mwili wako.
sikuona matokeo yoyote. Na baada ya hapo kuna mama mmoja tunakaa naye jirani, yeye akasema kwamba anaishi na mtumishi ambaye yupo mahali hapa.
Ndio.
Akasema labda tukatafute maombi. Yule mtumishi akasema kwamba tukutane kanisani, maana sasa hivi na haraka naelekea kanisani. Mama akaja akaniandaa kweli, tukaja kanisani. Ilikuwa siku ya Alhamis.
Ndio.
Tukaja kanisani kwenye maombi, yule mtumishi akanifanyia maombi. Pia akaniambia nitumie maji ya God Medicine. Ananiambia nichanganye kwenye maji yangu ya kuoga. Kweli nilivyorudi nyumbani jioni nikaoga, asubuhi nimeamka pele zote
Hebu naomba kila mmoja simama hapo ulipo. Inua mikono yako juu, mshangilie Bwana Yesu. Mpigie Bwana Yesu makofi mazuri na vigelegele. Kama wewe unajua Yesu ni mponyaji, Yesu anatenda miujiza, ongeza shangwe na vigelegele kwa Bwana. Haleluya! Vigelegele. Woo! Haleluya. Dada, ulikuwa na tetekuwanga
ndio ni mwili mzima, kwanza mwili mzima, hakuna sehemu ambako nilikuwa sina, mwili mzima.
mwili mzima, mwili mzima. Hebu naomba, hebu rudisha ile picha kidogo. Mtu ambaye yuko kwenye kompyuta, hebu rudisha ile picha. Hebu tazama. Tazama vizuri kabisa. Unaweza ukaona vidonda ambavyo yuko navyo kwenye ngozi yake. Mwili mzima umeharibika na vipele na vidonda. Sidhani kama alikuwa na raha ya aina yoyote kwa hali hiyo ambayo yuko nayo. Lakini sasa hebu geuza macho yako na utazame vizuri. Mtazame vizuri jinsi alivyo sasa. Anasema alipokuja mahali hapa alitumia maji ya God's Medicine. Hakuombewa na nabii, hakutabiliwa, hakuwekewa mkono. Ila kwa kutumia yale maji, anasema aliporudi nyumbani aliyatumia akaoga. Na alipoamka asubuhi, anasema ngozi yake ilikuwa imetakasika, hakuna vipele wala vidonda vya aina yoyote. Naomba ongeza makofi mazuri ya kupendeza mbele za Mungu aliye hai. Na kama una moyo wa shukrani, mwambie Yesu asante kwa ushuhuda ambao umetenda mahali hapa. Haleluya. Ametenda maajabu,
Nami siwezi kueleza,
siwezi kueleza.
siwezi kueleza
Ametenda,
maajabu,
nami siwezi.
kueleza.
Amen.
Hebu mpigie Yesu makofi mazuri kwa kumshukuru yeye kwa ajili ya yale anayoyafanya mahali hapa. Kina mama, nisikie vigelegele na shangwe kwa Bwana. Kanisa, piga makofi mazuri kwa Yesu, yeye anayeponya, aliyejaa na neema na huruma. Haleluya. Dada, umesema ulipoenda hospitali ulipewa dawa.
Ndio.
Ulipopewa dawa ulizitumia kwa wiki nzima, hukuweza kuona uponyaji wala kuona hata nafuu ya aina yoyote hukuweza kuipata.
Ndio, pamoja na sindano. Sikupata nafuu yoyote.
Lakini ulipofika mahali hapo ulichukua haya maji ambayo ulienda kuyatumia, kama unasema uliyatumia, ulioga, si ndio?
Ndio.
Ulipoamka asubuhi
Vikaanza kukauka.
vikaanza kukauka.
Ndio.
Mpaka kufika hivi ulivyo sasa hivi na kuona hauna makovu ya aina yoyote, hauna alama ya aina yoyote, uko msofti kabisa. Ilitumia muda gani yani mpaka kuwa hivyo ulivyo?
Yaani baada ya kutumia yale maji hata sikukaa muda mrefu. Yaani nimetumia jioni na siku ya pili yake mama ananiangalia anasema vimeshaanza kukauka. Na yani mpaka kufika siku ya pili yake vimekauka vyote, vikabaki tu vidonda. Vidonda navyo havikuchukua muda mrefu, vyote vikaisha.
Vimekauka. Basi tumshangilie Bwana Yesu, tumpigie makofi ya ushindi, maana yeye anatenda miujiza hata leo.
Vimekauka.
Haleluya.